Ndio unakutana kuna Kaaba yenyewe. Ile Kaaba yenyewe ina ghasia za hatari. Multazim. Sasa Multazim ndio mahala ambapo malaika ni wengi kuliko mahala popote duniani. Na ukishika pale kwenye zile kamba za Multazim, sasa mahala mtu anapolazimiana na tauba, basi madhambi yanayayuka. Utakutana pale na Biru Zamzam, utakutana na nyayo za Sayyidina Ibrahim Maka hiyo. Utakutana na mlima Safa na Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi. Maka litundhira ummul qura wa man hawlaha, mama wa miji Maka, mji mzuri. Ukienda kusali kwenye msikiti wa Maka unapata ngapi? Laki. Ukiswali tu rakaa mbili Maka, thawabu zake laki. Hapa Kasingilima unapata ngapi kazi? 27. Tena ukiwa umesali jamaa humu moto, au unasema uongo? Na ukiwa umesali peke yako hali itakuwa ni mbaya zaidi. Misikiti yote Maka tu, Maka inapata daraja ya kwanza laki. Madina ngapi? Hamjui?
1000.
1000. Aqsa
500.
500. Lakini huko kwingine tuko sawa tu, misikiti yote
Baki tuko level.
level yetu ni moja tu. Sasa Mtume alikuwa anaupenda ule mji kwa dhati. Sasa alipokamata ule, sasa hapa lazima tuwape watu darasa zuri. Akauliza aina Bilal, wakasema aina Bilal, Bilal yuko wapi? Atafuta Bilal, yuko wapi Bilal hapa? Bilal yuko kwa Rasulullah, amevaa kikwembe chake, afunga hapa na rubega kidogo hapa. Na wale ni watu ambao ni watumwa wale. Bilali waliachiwa huru, walinunuliwa na Abubakar akatoa huru, lakini ni watu watumwa, hawaogi vizuri, hawendi dobi wakatakata, jasho ikimtoka kidogo anatema hewa, mtu ananuka kama kikwapa hivi. Hata walikuwa wanamcheka, anamwambia Mtume, ala yudhika rihu haulai, anamwambia Mtume, hivi harufu hao wanavonuka haukereki wewe? Lakini wenzake Mtume anawapenda, mlezi yeye. Bilal yuko wapi? Nipo hapa ya Rasulullah. Sasa is'ad ala al-Kaaba wa adhin, panda juu al-Kaaba toa adhana. Akapanda juu al-Kaaba akatoa adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hata sauti yangu nzuri, alikuwa na sauti mbaya lakini kubwa. Na yule hakuwa Mwarabu original, yule ni Mhabashi, watu wa Asmara huko kwao hawana shini. Baada ya kusema ashhadu anasema afadu, lakini ndo Mtume sasa mwadhini wangu huyo, toa. Akapiga adhana, Mwarabu mmoja akakereka, akasema lam akun atamanna an ara hadha alyawm wa ana hai, sikuwa natamani nione hii siku ya namna hii nikiwa hai. Huyu anatoa adhana hapa. Watu wanawapimaga watu kwa kuwatazama. Huyu anatoa adhana hapa. Alam yajid Muhammad muadhin ghaira hadha, asema ghirbanu sauda, huyu kunguru mweusi huyu amemtukana Mtume sallallahu kwa hasira alisema inna fika jahiliya, innaka mruun fika jahiliya, wewe bado ni mtu una mabaki mabaki ya ukafiri haya, haujajisalimisha kwenye Uislamu vizuri.
Ghirbanu sauda. Subhanallah.
Na Uislamu unawataka watu wote kuwa wamoja, annasu sawasi ya kasnani albishti, watu wote namna moja, kama shanuo na miti yake ile.
La fadla ala arabiyin ala ajami, Mwarabu au Mbedui hawezi kuwa ni bora kwa sababu za rangi au kwa sababu za hela au hakuna. Sasa wewe una mambo ya kikafiri bado unayo, mkali kweli, hakubali. Lakini sasa watu ndivyo walivyo, wameishi wakielewa hivyo, wanafanyaje sasa? Ndio mazoea yao. Kwa hiyo kuna kwa kusimamiwa tu kila wakati, sio huko, sio huko, sio huko. Ndio leo sasa unaona tunang'ang'ania kusema jamani, maulidi ni sawa, na tunaleta mapambo kufurahisha hadhara ya Mtume. Mnafanya hadhara ya Mtume, mnapamba mataa, mnaweka vipulizo, mnaweka hapa na watu wanaona raha. Sio mtu anakuja kwenye hadhara ya Mtume anaogopa kuondoka na kunguni, kwamba hapa nikikaa hapa nitatoka na kunguni. Hao vijana wanakuja baadaye, wanaweza kuwa hawaji kwenye hadhara za Mtume. Tengeneza vizuri hadhara ya Mtume. Mtu anakuja kwenye hadhara ya Mtume anajua kweli hapa anakuja kumswalia Mtume. Wewe hujasikia mtu anasema bwana, leo nimeswali kwenye msikiti, ile sala yangu imefika. Siku zingine hazifika. Sasa sala leo ka msikiti kazuri, miswala imenyoka, baridi. Watu wa vitu vizuri vinafaa, vinapamba hizi shughuli zetu. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza Mtume, lakini tumtukuze Mtume na kumfuata kwa matendo. Yale alikuwa anayapenda tuyafanye, yale alikuwa hayapendi tuyaache, na kila mtu aweke azma ya kuishi hivyo. Ndio mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume. Huwezi tu kusema mimi nampenda Mtume basi uaminike. Kuaminika kwako ni namna gani unafata utiifu na unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa anafanya. Basi maelezo yangu mimi kusema kweli ni hayo. Nilitaka kuwakumbusheni juu ya umuhimu wa kujifungamanisha na Mtume, kwamba huu ni wajibu wetu sisi kumtii. Yani utake usitaki, yani huu ni wajibu wa kila Muislamu kumtii Mtume. Wewe unaenda kuangalia, hata ukitaka kufanya jambo unaangalia hili haliyardahu Allah, hili jambo Mungu analiridhia, hal yardahu Rasul, Mtume analijua hili. Siku moja nimemsikia shehe mmoja nikasema huyu anasema kweli, asema hivi, Mtume Muhammad kama angefufuka leo akaja akatukuta sisi Waislamu tulivyo, angeweza kudhani kwamba sisi ndio makafiri wenyewe kwa namna tunavyoishi. Eti kweli hatuvai ile ule mtu, yaani mtu ni Muislamu wa madhari ya wazi ya hivi, lakini ndani hamna. Unaona mkali kabisa, mtu alipanda gari, amepewa lifti, yule anapiga honi, hey! La tubasik sijara, usipige honi kwenye gari bwana. Nisipige gari kwa sababu gani? Anasema hadha lam yakun fi ahdi rasulillah, hizi mahoni haikuwa wakati wa Mtume bwana. Haya mambo gani unatuletea wewe? Usipige honi. Haya twende. Akafungua redio, taarifa ya habari ile. Sakiri almizia, funga hiyo redio bwana. Nifungie nini bwana? Tunasikia taarifa. Sasa lam yakun fi ahdi rasulillah, yeye haikuwepo wakati wa Mtume. Akaona huyu jamaa haelewi. Basi akaenda gari akaweka pembeni, akamwambia inzil. Sijafika sema shuka, lam yakun fi ahdi rasuli, hii gari hapa. Hii gari haikuwepo wakati wa Mtume, shuka nenda huko. Mjinga mkubwa wewe.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo mimi maelezo yangu ni hayo, kwamba tujitahidi kukopi kutoka kwa Mtume na kumuomba Mungu. Kama tunafanya maulidi tunamuomba Mungu atusaidie. Yaani usiache kumuomba Mungu hata mara moja, vyovyote itakavyokuwa. Hata kama unafanya jambo zuri. Hata kama unafanya jambo zuri. Wewe tukiswali sisi, ukitoa salamu unafanyaje? Kuswali ni dhambi au thawabu? Swali langu. Kuswali dhambi thawabu? Ukimaliza kusali cha kwanza unasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwenye kusali umefanya dhambi?
Lakini unaonyesha tu kwamba Mungu, kwa udhaifu wangu mimi yawezekana sikusali vizuri, nisamehe. Wacha tukufanya hizi shughuli zetu, tunamwomba Mungu atusaidie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nimesahau hapa, nimeambiwa nikumbushe siku ya Jumapili tutafanya maulidi nyingine kama hii pale Mumin usiku saa 3. Kwa hiyo wote mnakaribishwa, hakuna kadi. Yaani hii hapa nimetoa ndo mwaliko wenyewe. Ukijisikia kama unataka kuja kuhudhuria maulidi ya Mtume basi wewe njoo tu. Ni dawa tu amma, watu wote wanakaribishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.